Hajashusha chini, ina maana akishusha chini na ni kichwa, manake una mkojo mwingi umejaa, anakufa. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza ukafia sasa hivi kitandani. Kwa hiyo naomba nikusaidie. Nikamwambia haya, nikampa hela, kaenda kuleta vifaa, kaniweka mpira wa kuvuta huo mkojo, kanivuta mkojo, akasema una hela tena? Nikamwambia eh, nabidi nikanunulie nini maji ya uchungu, dakika tu utajifungua, nitakusaidia mdogo wangu. Nikamwambia haya, nikampa, kaenda kuleta hivyo vifaa, kaniwekea, yaani hata dakika 5 hazikuisha, nikawa najisikia kusukuma, na yeye akanisaidia pale, nikajifungua, wenzangu ndo wakapelekwa muhimbili. Kwa hiyo
Miezi 11. Bwana apewe sifa. Lakini alipokuja mahali hapa niliongea naye na Mungu aliniambia kuna mtu alimnenea maneno na huyo mtu wanauza naye pamoja ndio uzito wako.
Aliniambia, alinipigia simu akaniambia, lakini mambo yangu mimi hayajakaa vizuri, nitakuletea. Akaniambia nasikia una ujauzito. Nikamwambia ndio, nina ujauzito. Sikujua kama ana nia mbaya na mimi nikamwambia ndio. Akaniambia na tutaona miaka 100 na mia hutojifungua. Nikamwambia haya, sio mbaya, kama umeamua hivyo 5,000 tu ndio inisababishie kutoa uhai wangu sawa, lakini mimi sikukataa kukulipa, nitakulipa.
Lakini mahali popote ulipo tunakukaribisha na Jehova anaweza kufungua 5,000 tu, lakini maisha yake yamefungwa. Alipokuja tu nikamshika, nilikuwa namwombea, lakini Mungu akaniambia kuna maneno alitamka.